Maisha yako yako hatarini kwa kiasi gani? Ni mtu ambaye unaikosoa sana serikali. Mara nyingi tunafika kwenye presi zako, lakini ni presi ambazo unaangalia kasoro za serikali kila kukicha. Serikali imekosea wapi, imefanya nini, nini, nini. Maisha yako yapo hatarini kwa kiasi gani, jinsi ambavyo unaitarget sana serikali?
Asante. Mimi niseme kitu kwamba sijajua ni kwa level gani maisha yangu yapo hatarini.
Hujakutana na vikwazo vyovyote ambavyo vinakufanya uone kwamba maisha yako yako hatarini
Katika kipindi gani sasa?
kwa yote ambayo unayoyafanya kipindi chote, kwa sababu wewe ni all the time ni kwamba unaikosoa serikali tu.
Kwa kipindi gani? Yes, kipindi cha awamu ya tano kuja huku kulikuwa na changamoto. Ulikuwa ukifanya press unasema niwe makini, yani hata kama una usafiri au uko sehemu unakuwa makini namna gani ya kuondoka hapa. Kipindi cha awamu ya tano kuja 2015 kuja 2020 hali haikuwa nzuri zaidi, yani ilikuwa ukikosoa unaonekana wewe ni adui na unaweza ukawindwa kwa namna yoyote, unaweza kukamatwa, kutekwa, kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tulikuwa na umakini sana, kipindi cha awamu ya tano. Ni kweli tulikuwa tunakosoa, lakini tulikuwa na umakini mkubwa zaidi kwa sababu kufuatiliwa kulikuwa ni kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukajiona ufuatiliwi, kumbe unafuatiliwa zaidi. Unaweza ukajiona haupo katika hatari, kumbe upo kwenye hatari kubwa sana kutokana na matukio ambavyo yalikuwa yakitokea. Lakini kipindi cha Samia, tangu Samia ameingia, binafsi sijapata kuona vitisho. Mbali na ukosoaji ambao unaofanywa kwa serikali, nisiwe muwazi, sijapata kuona vitisho kama ambavyo vilikuwepo hapo awali. Sijapata kuviona. Kikubwa zaidi kama hichi tu. Leo tulikuwa na press yetu hapa, tumeona polisi wamevamia hapa. Dhani lengo lao lilikuwa kubwa kuzuia polisi kutuzuia tusizungumzie hii swala la machinga na wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo. Lakini wakili Advocate Kweka alizungumza nao na baadaye wakasema nikimaliza press niende Oysterbay kuonana na Rasio, na nilienda na wakili wangu Advocate Kweka. Bahati mbaya nzuri hatukumkuta huyo Rasio. Kwa hiyo akaacha maagizo kwamba atatuita tena. Kwa hiyo vile vitisho vya kuwa targeted zaidi, niseme ukweli, sijavipata kwenye awamu hii. Nafanya kazi ingawa umakini zaidi unahitajika kwa sababu we should not trust anyone. Hutaki kumwamini mtu yoyote. Kwa hiyo umakini zaidi unahitajika. Na tunafanya kazi lakini tuna umakini mkubwa zaidi katika utendaji ambao tunafanya, kwa sababu tunawakosoa serikali, kwa sababu kuna mwandishi anasema it's very dangerous when the government is wrong halafu ukai criticize. Yani ni hatari sana pale ambapo serikali iko wrong halafu wewe ukaikosoa upo right. Ni hatari sana. Kwa hiyo umakini lazima uhitajike. Umakini upo na tunauchukua hatua zote zinazohitajika tunachukua.
Mimi naitwa Esther Amos Bulaya, naangalia Icon TV, penye nia pana njia.